Alikuwa mlevi. Rais Daniel Toroitich, rais wa pili, alikuwa mlevi. Rais wa tatu wa jamhuri Mwai Emilio Kibaki alikuwa mlevi. Rais wa nne wa jamhuri, my boss Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina, alikuwa mlevi. Rais wa awamu wa tano, ndugu wa Yesu Kristo, ambaye alichaguliwa na Mungu, ndugu wa Yesu Kristo mdogo, Nicholas Pope, Rais William Samoei Arap Ruto, ambaye akunywi pombe, avuti sigara, avuti bangi. Baada ya mwezi 6, katika bajeti yake ya kulala na kukula ametumia 5 billion. Uhuru Kenyatta ambaye ni mlevi, mvuta bangi, ambaye anasemekana yeye haelewi, yeye ni mlevi, alitumia 2.5 billion. Ni nani mwizi kati yao wawili? Sasa anatuambia yeye ni hasula. Wakati yeye anatupora, yeye anasema yeye si mlevi, yeye avuti bangi. Tunataka kusema hivi, wakati imefika ya kwamba hao wandugu wa Yesu Kristo ambaye anachaguliwa na Mungu watoke kwa ofisi. Lazima tuchague walevi wetu.